Sisi bwana, lazima tuwe na furaha kwa sababu tunaona hizi baraza tano tano eke kusimamisha minara naona zinaendelea mjini hapa, na timu moja ambayo inaendelea kuvunja rekodi mpaka sasa hivi ni timu moja tu, hakuna mwingine anayepiga chuma tano Tanzania. Nieleze ni nani? Hakuna zaidi ya Yanga. Tunazidi kuvunja rekodi tu, na katika uwanja huu wa Chamazi, huu uwanja mpaka sasa hivi naomba tuite wananchi wazee watano, mpaka sasa hivi uitwe wazee wananchi wazee watano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wazee wa kuvunja rekodi tunazidi kuvunja rekodi, na hisi mpaka hapa TFF wenyewe na hisi wako mbioni, muda si mrefu watatugia kombe letu, kwa sababu kama kihama cha tano tano kitaendelea hivi hivi, itakuja kufika siku tutakuja kupiga mtu goli 200, mtu atakuja kuzimia humu ndani huko. Kwa mtoto mtukutu, mtoto alioshindikanika, hatimaye aingia kwenye 18 mbele za wananchi. Hili chochoro hapitaki, ukikatiza tunakuamba na kukuamba kwenyewe hazipungui chuma tano, tena ukijipendekeza zaidi hata sita hata saba. Nani anayepiga pira kifurufumbi kama mimi? Nani anayepiga pira winome migoli mitano kama mimi? Hakuna. Hawa wengine tunaona wanapiga papatu papatu tu. Na hii yote kwa sababu tupo sehemu moja. Unajua ukiwa sehemu moja kwanza unakuwa umetuliza moyo, mtima, bandama, figo, kwamba unatulia na kikosi bora na wachezaji bora, na ndio maana tunapata ushindi wa migoli mingi mingi. Haiwezekani wewe kila siku upo kama mtoto wa kufikia mtoto wa kambo, muda wote unalukaluka tu kama ndege. Mara sijui hiyo, mara alikuwa Chamazi, mara sijui Mwanza, mara Morogoro, Morogoro tena kashakuona kufai, huyo karudi tena Dar es Salaam. Yani yupo kama ndege. Niwaambie watoto wa Mudi, shida sio uwanja, shida timu mbovu ile, mbona hataki kukubali eh? Kwa mnakumbuka juzi juzi lilitua korokoroni na wale bwana jela wale. Mwisho wa siku likakimbilia wapi? Likaenda wameenda kucheza na dada yake nani Tanga huko na nani wale Coastal. Kwa sasa limetolewa kwa zamana, ila kesho nasikia tena uwanja wao umeukataa tena baada ya kuwamba na yule Mbangula yule. Nasikia tena kesho narudi tena hapa hapa Chamazi. Sasa kesho wale Singida wakija vizuri vizuri wanakata rufaa na umrudishe tena Lupango. Mtoto wa Mudi hana timu. Sema kinachomsaidiaga ni ukinyemba, wazungu wanaita wizard. Ni ukinyemba tu, full stop. Lakini kusema mpira miguuni, kwa sababu uwanja wa Morogoro jamani, nyinyi mna kumbukumbu nilikwenda kucheza dhidi ya nani? KMC juzi juzi tu hapa. Nimeondoka na chuma tatu, nimemlamba chuma tatu na pointi zangu tatu. Uongo jamani? Na chama cha mkoa wa Morogoro na wao wananyosha, usiseme ule uwanja haukizi kucheza ule uwanja kwa sababu mtoto wa Mudi tangia ameenda kuomba ule uwanja lini jamani? Si juzi tu hapa. Je, kufa Kwa hiyo waambieni TFF nigoe kombe langu kabisa. Mtu mwenye pointi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ni Yanga. Mtu ambaye anawaning'iniza magoli mengi kwenye ligi kuu ni Yanga. Hakuna mtu mwingine anayening'iniza. Na niwaambie kitu, na kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kunebaneba na migoli mingi mingi 5, kwamba timu imetulia uwanja mmoja ya mihami kama ndege. Kuna timu hapa mjini linalukaluka kama ndege, mara Morogoro, mara sijui Mwanza, mara sijui Morogoro, Morogoro mara limerudi tetu Dar es Salaam, yani linahamahama kama ndege bana. Mwenye kikosi bora ndo mimi hapa, nimetulia sasa mmoja, hasina hata mbambamba, na ubingwa wangu nakuja kutangazia hapa hapa. Sasa watoto wa Mudi walikuwa wanaukimbia uwanja huu jamani, sasa hivi tuuiteni uwanja wa Yanga, wazee wa tano, wazee wa 5. Watoto wa Mudi hapa nataka kusema mimi huyu Ihefu ni mdogo wangu. Kwa hiyo akisema kwamba Ihefu ni mdogo wangu, kwa hiyo hata yeye mwenyewe ni mdogo wangu vile vile. Hapa sasa hivi anataka kusema Ihefu ni kibonde, lakini akikumbuka hata mwenyewe niliwambaga tano. Uongo ndugu zanguni. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mashaka, kwenye kile kinyang'anyiro cha kuchukua kiatu bora cha ufungaji, Faisal Salum goli 12, lakini pia Stephane Aziz Ki goli 12. Faisal ananyanyua kile.
Faisal atabaki kuwa mtoto mdogo tu. Yaani hatuwezi kuishi katika nchi tuwe kama kambale. Nimesema kiatu cha Golden Knife namuona cha Aziz Ki. Mpaka sasa ameshamkuta loko anapiga kelele Feitoto. Mpaka sasa hivi master mpira pira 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 pira, ukidaka mpira wa Aziz Ki maini na bandama anakupiga. Wanasema mguu jini mguu shetani. Mpaka sasa hivi anachuma 12 na assist leo kaondoka nazo 5, ukichanganya na zile za nyuma nyuma ana assist kama zote. Kwa Feitoto atabaki kwa mtoto. Unapozungumzia Aziz Ki ni mtu mwingine shehe. Tanzania hii anayepiga mpira black footers, usipomtaja Aziz Ki kama unabisha, anayepiga mpira black footers Aziz Ki mita 200 imo, kamuulize Manula. Mpaka leo. Kwa nini mpaka sasa hivi wamemuita Manula ni shatu? Unajua kwa sababu gani? Yule bado ana mawenge baada ya kupiga black footers na Aziz Ki. Kwa hiyo unapozungumzia Aziz Ki katika Tanzania hii, mimi nashangaa kale ka Faisal, msije mkashangaa kana kunywaga mkangafu na Wanzuki. Yaani kana kuja na Na Aziz Ki yule mtu shehe.
Performance ya Max pia Nzengeli leo amefungua akaunti yake baada ya muda mwingi sana. Unazungumziaje performance yake leo?
Kwanza sema chezaji la kimataifa, usiseme tena muite afisa kuchomekea, kwa sababu tunaonaga wanaochomekea labda wanaenda maofisini, lakini huko kwenye swala la mpira miguu Max Nzengeli aka Master leo mwenyewe anaulamba. Kwa hiyo yule waga anamshangaa na waga na wawamba watu wanamshangaa, afisa mchezaji gani anachomekea tena kwenye swala la mpira miguu? Tunaonaga anachomekea watu wanaoenda maofisini huko. Kwa hiyo yule sasa hivi muite afisa kuchomekea, kwa hiyo kashawawamba. Kwa hiyo salamu hizi na hisi timu zilizokuwepo mbele mbele huko na hisi mpaka sasa hivi nakumbuka tarehe 17 tupo na Azam, si ndio hivyo? Aka mfunga madishi. Kwa hiyo hizi salamu na tumetoka hapo kuambia mnakiona hiki kihema hiki kwa kitakuta nyewe wenyewe, labda ahame uwanja kama ndugu yake alivyoenda kutangaza na juisi Mwanza kule, lakini akija hapa sasa hivi nishageuza makaburi tena. Ukijaga mimi nakuuliza kabisa, angalia mwezi nimemzika na futi na futi 5 hapo, kwaona wewe nikuzike futi 5 au futi 7. Kwa hapa sasa hivi uwanja naomba Azam akimbia tugeu huu uwanja tukabidhi sisi. Mnaona kule Ulaya kule kwa kina kwenye uwanja wa Al Ahly kuna uwanja unaitwa Mohamed wa 5, si ndivyo jamani? Kwa hata hapa sasa hivi waite timu wa wananchi wazee wa 5 au mnaonaje?
Maxi Mpia Nzengeli kwa macho yangu nimemshuhudia akihusika mara nyingi zaidi katika chuma 5-5. Kwa Simba alihusika kwenye 5, leo pia Nzengeli kahusika kwenye 5. Nzengeli na 5 ana siri gani?
Anasiri kwamba kwanza amekutana na kocha, na ndio maana ukimwona mchezaji anaikimbia Yanga huyu unaweza kumfunga kamba za katano ukaenda ukamcheki akili ukakuta akili zake sio nzuri. Unakimbiaje pila uinome pila uyangasule? Mpaka sasa hivi kuna watu wanateseka mjini hapa au wangu ndugu zanguni. Hebu niambie mimi uwanja gani mimi nimehama tangia ligi imehama? Labda nawafuataga pinzani tena, unakumbuka hata KMC tumekafuata Morogoro tukaenda kukawamba kwa kwamba tukaimba na nyimbo kwa tumetoka mbali tumemfuata mchumba tukamwamba kule. Au mimi ndugu zangu mimi sijawahi kukimbia uwanja.
Sasa Mashaka, kabla mechi haijaanza tuliambiwa anacheza mtu, yani baba na mwanae. Lakini pia tuliambiwa eti GSM na S wana tabia ya kununua mechi, mmenunua.
Anayezungumza maneno ya mtoto wa Mudi. Unajua mtoto wa Mudi tangia wambwe na yule Mbaula Mbangala si Mbaula yule bwana jela. Mbangula tangia wambwe kile chuma zile chuma mbili mpaka sasa hivi ana degedege. Kwa hiyo wapuuzi wale wanavyozungumza wachukulieni kama alevi. Wala shachanganyikiwa, wanaona ndoo ya klabu bingwa ligi kuu unaenda kubeba, Azam Federation kwenda kubeba, klabu bingwa mikononi mwangu. Na ndio maana mpaka sasa hivi wamepagawa. Kwa sababu unavyosema nimemnunua, mbona swali jepesi hata mwenyewe tarehe 5 hivyo mdondoshele container la magoli pale kwa Mkapa nilimnunua. Kwa hiyo sasa kwa tuseme hivi, basi safari tunaomba TFF watuhamishe nje tukacheza na Manchester kule. Kwa sababu kila nimwambo tusikia nimemnunua. Kila nikimwambo tusikia mtoto mdogo. Kwa hiyo kama vipi watuhamishe basi tukacheza na wakubwa zetu Manchester, Arsenal, tuiache haya matoto hapa Tanzania.
Twende hapa, twende hapa, twende hapa. Twende hapa.
Nyinyi kama wananchi mnamtaka nani?
Draw sisi kwanza mpaka sasa hivi niliokuwa nao mikononi mpaka sasa hivi ASEC Mimosas mikononi mwetu. Ila nasikia wale nani kuna kitimu fulani kinafanana na jezi za Yanga kile. Mamelo nasikia mikononi mwanani.
Wananchi mnamtaka Mamelodi?
Nimekwambia hivi, yani kana hatu, yani yoyote hata kaniletea Manchester na kufa.
Mamelodi anaweza
Nimekwambia huyo Mamelodi mnamzungumza nyinyi kakutana na vibonde wenzie. Yani unaziona hizi salamu hizi. Hii kuelekea michuano ya kimataifa. Nimekwambia hiyo. Hivi nani alikuwa anategemea kama ningemwamba Belouizdad? Belouizdad ni bingwa mara tatu kwa michuano ya CAF na nimemwamba Jumanne. Nimemgonga siku ile, nimemnyoa, nimemdufua siku ile mpaka nimemfukuza kocha. Kwa hiyo huyo Mamelodi lete Manchester I'm coming, lete Arsenal sijui na gonga. Hata Simbilisa kijichanganya mwenyewe na mgomba. Kwa hiyo Mamelodi lete tena kama wamenipa mimi ASEC, kwa sababu ASEC nilivyokutana nikiangalia walivyokutana mtoto wa Mudi walihangaishana kule. Kwa hiyo Nimekwambia hivi, yani huyo ASEC kama atanigia mimi, kapo kinigia mimi, alafu mtoto wa Mudi akilialia kipeo na wale Mamelodi, nitamwambia Simbilisi tubadilishane.
Kimchekea sasa.
Mamelodi lete kwangu, ASEC chukua wewe. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi anaweweseka kule kwa sababu ameambia anakwenda kukutana kama swala hai basi wale Mamelodi. Kwa hiyo mimi yeyote kwenye kundi lile, yani robo finali leta. Mimi sasa hivi napigia nusu finali, sio robo finali tena shehe.
Performance ya Mudathir Yahya basi amekuwa na siri gani kwenye uwanja huu?
Mwite master. Mchezaji ukimwona anakwenda mjini watu waliokuwepo. Wewe unafikiri anaenda kukutana kina Master Aziz Ki Pacome profesa wa mpira wake duniani. Kwani usiende mjini shehe? Kwa hiyo amekutana pila Gamondi, pila Argentina, pila Winome, pila Uyangasule, baba mkanye mwanao. Kwa nini asiende mjini shehe? Si tunaga mbambamba, si tunadufua tu. Hapo haka KF haka. Sasa ndo nimepata picha. Ni kwa nini kila mzunguko wa kwanza kanatufungaga kule kwao?
Alafu tukija Dar es Salaam tunakawambaga 3 5. Kwa hiyo ule uwanja una siri nzito alofanya kumhamisha kule Mbarali kule na kumleta Singida.
Someni hapa, someni hapa.
Mwambieni aje achukue 100,000 kutoka kwangu, amefanya lamana kweli kweli. Msimu ujao anakwenda kutangaza pointi 6 na za watoto nani hawa Ihefu. Kwa hiyo Ihefu kwangu mimi nishasema akija Dar es Salaam waga toki mwana anakuambia siuma ndaa, lakini kule kwake kule unaweza kukuta natumiaga ukinyemba hana mpira kunifunga mimi kwake yule. Si mnaona nilivyomwamba wamba nishamdufua ndani kwa au nyewe mnasemaje ndugu zangu? Allah.
Okay, shukrani sana.
Bwana.
Haya.
Haina noma.